Zanzibar ambako makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amezindua sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali visiwani Unguja na Pemba. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uzinduzi huo, Balozi Seif Ali Iddi amesema suala la usafi wa mazingira ni jukumu la kila mwananchi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Swaum Mavura.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi akifanya usafi katika eneo la Mtoni Kidatu wilaya ya Magharibi A, ikiwa ni uzinduzi wa maadhimisho ya sherehe ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Balozi Seif amesema usafi wa mazingira ni suala la msingi linalopaswa kuendelezwa miongoni mwa wananchi wenyewe katika mazingira yao ya kila siku.
Kuja kwenye shehia hii au eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo lilivamiwa sana na maradhi ya kipindupindu, na sote tunajua kwamba kipindupindu inasababishwa na uchafu. Hii ni hatua muhimu sana, ni jambo muhimu sana la kufanya ya kuweka hali ya mji wetu safi. Imekuwa vizuri, mmegawa zoni mbalimbali kwa ajili ya kuweka mji wetu safi.
Pia Balozi Seif akazungumzia uvamizi holela wa maeneo ya ardhi, ambapo amesema tabia hiyo ni mbaya na inaathiri utaratibu mzuri uliowekwa na serikali katika masuala ya mipango miji.
Sote tutabidi tushiriki katika kulipiga vita ni ujenzi holela. Tunajenga ovyo, hakuna ustaarabu wa kujenga nyumba zetu kwamba alau ikitokea janga la moto gari ya fire inaweza kupita kwa haraka kuja.
Maadhimisho ya miaka 53 ya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar yanatarajiwa kufikia kilele chake tarehe 12 Januari mwaka 2017 yatakayofanyika katika uwanja wa michezo wa Amani mjini Zanzibar. Nikiripoti kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.